Bwana wana michezo hii sio sawa kabisa. Mpaka Ronaldo anatafutwa kwenye maeneo kama haya. Karibu nikufahamishe kwa ukubwa zaidi ufahamu Ronaldo ametafutwa maeneo gani, lakini hii ni taarifa ambayo ilikuwa inasambaa bwana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii baada ya kumwona Ronaldo ameshika namba 1 huku Messi akishika namba 2. Wanataka kufahamu ni sehemu gani? Asante za nguvu ziende kwao DSTV. Hii ni SamMisago Sports. Karibu ufahamu kwa ukubwa zaidi bwana. Kwa mujibu wa taarifa kutokea The Sun Football UK, moja kati ya chanzo cha habari za kimichezo, kimeripoti kuwa mtandao mkubwa wa video za ngono, video za wakubwa bwana zile. Natumai umenielewa hapo mwanamichezo. Umetoa ile listi ya wanamichezo 10 ambao wanatafutwa kweli kweli katika huo mtandao pale, katika watu ambao wanasachiwa pale, basi wanamichezo 10 ambao wameongoza kusachiwa bwana. Nafasi ya kwanza bwana imekamatwa na huyu mwamba Cristiano Ronaldo, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Lionel Messi La Pulga, nafasi ya tatu ikikamatwa na Mauro Icardi kutokea PSG, nafasi ya nne ni Alexis Sanchez kutokea Internazionale Milan, nafasi ya tano amekamata Kylian Mbappe Lottin kutokea PSG, nafasi ya sita ni Paulo Dybala kutokea klabu ya Juventus, huku nafasi ya saba inakamatwa na Eden Hazard kutokea Real Madrid, nafasi ya nane ameikamata Raheem Sterling kutokea Manchester City, nafasi ya tisa imekamatwa na Karim Benzema kutokea Real Madrid, huku nafasi ya 10 bwana akikamata mwanasoka mstaafu ambaye alifahamika zaidi pia akiwa na klabu ya Manchester United, PSG, Real Madrid na nyinginezo. Namzungumzia David Beckham naye akiwa yuko kwenye chati ya wanamichezo 10 bora ambao wameongozwa bwana kutafutwa kweli kweli kwenye mtandao wa video za ngono, ambapo Ronaldo ndiye amekuwa ni kinara. Lakini katika wachezaji hawa wote 10, David Beckham peke yake ndiye mchezaji mstaafu. Wote hawa bado wanaendelea kusakata kabumbu. Sasa wana michezo jamani, mpaka huku Ronaldo anashika nafasi ya kwanza. Hebu comment moja kwake, lakini hebu niambie katika hawa 10 ambao nimekutajia hapa, nani ambaye uliona kama vile ameonewa na hakustahili kabisa kutafutwa kiasi hiki? Drop your comment hapo chini, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Endelea kusubscribe. Asante za nguvu ziende kwa DSTV.